Vile Joachim. Panda Joachim. Panda. Pita. Mbele yako. Batoromayo kabisa. Niko naangalia kama na yote mbele.
Hirya no hino ingambi z'impunzi. Yesu mkubwa, baba Yesu baba yo unifanyie faveur papa. Malipo Boss M, Malipo Boss M A L P O Boss B O W C etc na kuendelea. Mele mille sont désolé abeni ngingi zigira matwi ngumba na ngumba ekutanaka te, bato nde bakutanaka. Oyebi lingala?
Enayebi.
Ngumba na ngumba ekutanaka te, bato nde bakutanaka.
Mu misozi
Imisozi ndizi Ndizihura, ariko abantu bazabahura.
ntizihura.
Asante Yesu.
Kuko ugiye guhuraga n'inshuti mwabanye ino bagiye hanze.
Baseme angaliki uracyari angaliki.
Benshi bari bazi ko uwashaje wapfuye, intambara zarabaye.
Sinzafa ahubwo nzarama kugira ngo nitekereze abantu. Unasikia pale? Imirimo Uwiteka yankoreye uko nari namaze kwiheba. Eh? Pose sauti ya Joachim. Bwana nipatie chakula katika jina lako. Amen. Bariki Bwana chakula ikiwe safi katika tumbo na nipate nguvu ya kutumikia vema. Amena. Kula. Nipishe nipite. Huyu mwana anataka kufanya sababu michezo michezo. Na mimi nasema Yesu ni ngoni ngendera o. Yesu ni ngoni yanje ngendera o. Na tevi niko naona mafoto ya Yesu munini. Asante Yesu. Njoo vile papa.
Njoo vile kabisa.
Sasa leo ndatoka hapo. Kilo 2 ya sukari. Kilo 2 ya sukari. Franga 5000. Na vile vyote vitatoka kwako wewe bosi.
Ndiyo. Mimi nasikia.
Yule sikuwa nacheza na shisi. Mie papa, mie niko huku miaka.
Miaka.
Miaka. Mavita, manini. Ma ah ah ah. Oh ah. Masasi ah ah. Ma ah ah ah. Juu sina roho mbaya.
Nta mutima mubi.
Oya, singira umutima mubi. Ndi imbere y'Imana. Sina roho mbaya, se kupekenye kwekenya amenyo ngo ngo fulani ngo ah. Sina hiyo. Nasitakuwaka nayo.
Mutima mubi ni uwa Satani.
Ya. Ibilisi.
Ibilisi.
Mtu alidanganya Adamu na Eva. Mungu akamwambia, akasema Adamu, uikala mule mwa ile shamba ya Edeni, sio hivi naikala mwa ile lupango. Nilikuwa najua kama nitaikala mwa ile lupango.
Hapana.
Hakuna. Lakini leo naikala mwa na heshima kabisa.
Heshima.
Na heshima kabisa. Na Hakuna mwiko nitingiza.
Hakuna wa kukutingiza.
Na heshima. Eh? Akamwambia Adamu, we Adamu, ile yote iko kule, ile matunda yote, yote unaweza kula, lakini ile yenye kwa katikati ya ile shamba yangu usikulake. Siku utaikula
Ni sumu.
Macho yako itaona. Njo mwenye shetani sasa mule mkatikati, njo mwenye aliendaka kujikunja kujikunja mwa ile muti ya katikati ya Edeni. Si njo akamwambia seme Eva anakuya, aseme Eva, Eva akafanya hivyo, akaangalia yule, aseme Sababu ya shetani anamwambia, sababu ya nini mnakulaka ile matunda yote? Hii mbona muikulake? Mbona mkulake? Eva akamwambia shetani, aseme Mungu alituambiaka kama tunakula kwa hii muti matunda katikati, macho yetu itaona. Shetani akamwambia bongo ya Mungu ile alionaka mkikula kwa hayo mtaona, mtafanana sawa na yeye. Kata on, shetani akamkatia kama ilikuwa lipruno, kama ilikuwa lipera, kama ilikuwa tunda gani, na mimi na we sijui. Akamupa akule. Sa Eva alikula kwa hayo, shetani anamwambia bebea naye bwana yako. Akabebea Adamu kule kulupango kwa alikuwa kule. Adamu naye kuionja hako tu kidogo hivi, macho yao yote ikaona, tuko buchi.
Oh.
Nani ya tuko buchi Mungu wangu? Bana kimbia pupu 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 pupu. Banaenda bichama kule. Mungu mwenyewe iko anaona sababu vile iko ananiona hapa, akakuya. Akasema Akaanza ita Adamu, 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 Adamu.
Saule Mungu wa Joash.
Adamu akalilia kule kule mgishanga. Mungu akamwambia uko wapi? Aseme hivyo kukulaka kwa ile, aseme she tuko huko tuna bichama huku. Tulisikia sauti yako na kuya, ndio maana tulienda bichama, tuliona tuko buchi. Nani aliwaambia mko buchi? Hivi amkulaka kule matunda? Aseme yule mwanamke mwenyewe alinipaka, ndio mwenyewe alikuya na akanipatia ile tunda, nikanitoa maana tulikukimbia. Shetani wewe. Ogopa shetani.
Kisha mwanamke naye akasema nini?
Ni mwanaume.
Sinjo Adamu akasema. Mungu akamwambia, sinjo akaanza kuwahukumu. Akaanza kuwahukumu. We Adamu, na hivi vyenyewe ulikula kwa ile tunda na yenyewe ni ukatazaka ukaikula. Nilikuwa nakupatia chakula bure, sasa kwa jasho ya damu yako utapata chakula. Noze ngwezi ivyo kurya by'ubusa noneho ukurya wanko none imbere yo kuvuga ngo ubone ivyo kurya uzobanza ugire
Chuyi.
toke jasho. Na mwanamke Eva, na vile ulikula kwa ile tunda enye ni kukatazaka, utakuwa chini ya utawala wa mwanaume, mwanaume atakutawala na kuzala yako itakuwa nguvu. Akamwambia shetani, na wewe shetani, vile ulidanganya wale watu yangu, utakuna tembea na tumbu,
Takomu.
utakuna tembea na tumbu chini, na utakuna kula bulongo. Na mimi natia wadui yako katikati ya we na mtu. Ukiona mtu umpige kisinginyo, na akikuona akukanyagele kichwa na mtokee. Mungu akakamata ile Edeni maepe na asema mpaka hivi ingali nafungiwa na malaika. Mungu nilinde katika jina lako. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Biblia byose nzogenda mbibwire Gwigina niyo wa mbere.
Yeah.
Pause. En bref, tunatia vile. Niko nasikiliza. Kriti. On a déjà écouté. Mais les murs aussi ont des oreilles, hein?
Baba.
Les murs aussi ont des oreilles, oui. Babe ningingi matu. Ni Joash, c'est ça. Wokukiza Joashe abone. Kuko ni mwene wa niko mtu wabo. Banisaidie juu hivi kabisa niko mgonjwa, mimi napata banifanyie msaada. Msaada wangu, msaada watoka wapi? Ni katika Bwana Yesu, uniokoe uliyeumba mbingu na nchi. Yesu.
Ule Bwana Yesu ndio mwenye ataingia roho za watu.
Ni yeye hivi mama, mimi sitasema vya mingi.
Ataingia kwenye roho za watu.
Vile iko anajua vya viko vinatoka kuroho yangu.
Kandi Yesu azungumza.
Nakane nalindi hano. Nakane. Uriya mukobwa arambwira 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 poze. Ndataha. Ejo mu gitondo Nyamasoso arambwira. Ngo mwavuze ngo ndabarinda aho ngaho, ngo nisiende fasi, nikale pale mutafika pale. Kandi ndananambia aseme kama tunatoka mkanisa usiende tena fasi. Mimi nikaingia mkanisa. Kuingia mkanisa wakahubiri safari ya Paulo kwenda Roma, wakahubiri Paulo na Sila gisi balifungiwa, wakahubiri wakati banapiga vinimba nini nini, kisha misa ikaisha nikatoka. Rudia tena polepole polepole pale kwa mkabakaba, Kene makrava, acha niseme usicheke baba. Niko nakwambia mama. Kufika ale ndio nikaingia tena pale kwa Zirai.
Ah.
Kutoka kwa Zirai mimi nasema ndafanya mwana, nikaenda mule mwangu nikaikala, nikafanya kanusu ya sukari, ile sukari yangu nipaka njia ya mwisho niliimaliza. Nikasema Yesu ndafanya namna gani? Nende pale kwa Zirai. Kufika Krende Zirai akanipatia bumwa mateke, nikatokotesha, nikakunguta kale kasukari kangu nikalala. Leo ni asubuhi nikasema leo ndafika tu. Si ndio nikaanza safari. Nikakuya ti kufika pale nikakutana na mtoto wa Miana. Pale pale kwa vile. Akanambia seme ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Nikasema kama batanipatia benye batanipatia mutampa tuna sisi hapa tunakutana.
Mm.
Shida ingine iko wapi?
Si hapa tunakutana na kesho, tutakutana na kesho yake.
Ah! Ah! Hey! Eseva, esio nduru.
Mm.
Niki. Muze mundeba neza muzomeni.
Mm.
Asante Yesu.
Mm.
Asante Yesu kwa kuwa umwema. Nakulia nakupenda kwa kuwa umwema. Asante Yesu kwa kuwa umwema.
Ah.
Tumepewa masikio na macho yako ufunuo Adamu na Delila. Delila akamwambia hata sasa unipendi. Ungelinipenda ungenificha siri zako. Kinapata bahati kile kijosha. Nimeinua mikono yangu juu, e Mungu wangu, naja kwako, maisha yangu yamo hatarini. Yesu nipe uvumilivu. Yoyote uonayo huku katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu, atakusaidia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake, ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Amen. Ile ni sauti ya Joshi.
Amen. Hiyo ni sauti ya Joash.
Ya Joshi.
Joash anaimbia Mungu. Joash, tunafurahi tena kukuona.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Mm. Tunafurahi kukuona Joash.
Ulimano utabasha kubesha, ulimano ticha masezerano. Mule mukanisa mama baliimba mwimbo.
Waliimba ya wapi?
Baliimba mwimbo ya Kinyamulenge banamuke. Bakaimba seme Danieli katupwa pangoni mwa simba, malaika katoka mbinguni aliwatangulia na kuwafunga vinwa, na Danieli hakuliwa na simba. Unasikia? Danieli aliomba, Mungu kamsaidia, kwa imani hakuliwa na simba. Aliomba Mungu kamsaidia. Unasikia?
Mm.
Bakaimba seme simba kwetu leo ndiye mwovu shetani atakaye tuangamiza. Mungu nilinde. Nisha kwambia jana imetoweka, eh?
Eh,
Jana ilikuwa siku ya Mungu, leo tunakuwa siku ya kwanza.
Ndiyo.
Ni mimi Joachim, mzee Mundebaneza.
Eh.
Ngizimi isi yano Minembwe. Et encore je suis très connu ici à Minembwe avec accent grave.
Mm. Mm.
Hapa ndio tulikuwa tunaikala zamani mama. Na ule jeme hapa hivi akauzisha lupango kama $3000. Sasa leo mimi naingia hapo. Nilikuwa najua kama ndingia kwa
Alikuambiaga makuta yenyewe aliuzisha.
$3000 ndio alishaka ya aliuzake lupango yote na wakanje ijenga macho yangu.
Eh, balijengaka na wale uko hapa.
Hey! Niko mba tunashiza.
Mm.
Mana mbabala ndagondi ndagiri koko. Ndajumoko nizo mboga.
Joashe, akona akantu kakera Joashe. Akona akantu kakera abantu abana bavuga ngo barege ibikoko.
Yese reka nceceke. Itu. Pozi.
Ati ndarya ibikoko, ndarya umwuko.
Parce que balikuwa nasonga.
Eh.
Sasa nilikuwa nasonga, nilikuwa nafanya kazi pale kwa Luvindagaza.
Mm.
Si unajua Luvindagaza hapa Nyabibugu.
Ya Nyabihu.
Ndiyo, mimi namjua.
Nilikuwa namfanyia kazi pale, nilikuwa namjengea dari. Ndio sasa bolo mtoto utakiwa mwase ndajibi koko, maana hata kula ile suna ile mabunga yetu ya zamani ile katimbu ilikuwa inaacha vile vya nini chini.
Eh, bikoko nayo katimu. Eh, eh.
Ule mwingine mtoto nase ndajumoko.
Uzi mu Minembwe kabisa Joachim. Mu Minembwe urahazi. Ikinyamurenge cyose warakimenye n'ibikoko n'umwuko urabizi.
Itu.
Ariko wigeze ujya ku gikoko, Joachim?
Iko sawa vile mkate. Kutu kutu. Hivi haiwezi onekana tena. Bon, mama, twende sasa shughuli ni kazi ziko mingi eh.
Ndiyo.
Kazi ziko mingi.
Utafanya kazi mingi leo.
Kazi mingi, mshahara kidogo.
No, Joachim, none nk'abantu bakeneye kugufasha ubabwira iki? Nk'abantu bakeneye kugufasha.
Wenyewe wanataka kunisaidia.
Abantu bashaka
Mimi nasema
Cyangwa abantu bashaka kuvuza, nta message wobaha nk'umuntu w'ubwenge nyine, message y'ubwenge?
Mimi naweza ambia bafanye hivi, bafanye hivi, bafanye hivi, bafanye hivi, bafanye hivi, kisha bitakuwa vinakuyaka tu polepole. Juu manake on ne lie pas un fagot avec un seul main. Ndio ambira ikiba n'ukuboko kumwe. Tena nukubanza kwitonda gani vitu ya kuréfléchir avant d'agir, manake unawaza kwanza nitafanya namna gani, manake usikuwe pressé. Usikuwe pressé.
Usikuwe pressé.
Usikuwe pressé juu iko vitu ya nguvu. Haiko mchezo.
Ndiyo.
Kamba natavi kamata mswa vile mchezo, Mungu atasema kumbe mnamuone.
Okay. Haya ni sawa cyane kabisa.
Tunasikia nabo wanasikia vile.
C'est ça.
Umuntu wese ubwiye arumvise icyo ushaka kumubwira, Joachim. Ubutumwa bwawe burashitse, hasigaye Imana izogufashe uzakira ayo maso.
C'est ça.
Ubone. Na Bartolomayo yarakize arabona, arongera arabona.
Bartolomayo alikuwa kipofu. Haikuwa anaona, anafungana macho pi. Anasema ndafanya namna gani? Akasikia Yesu anapita. Akaanza kumuita na amuone, lakini kwa anasikia sauti akaanza lalamika, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Wakasema we acha kuita ile jina, wewe unaita ile jina, ni jina gani ile ya Yesu ile? Lakini kipofu aliendelea tu kulalamika, mtoto wa Daudi unirehemu. Yesu akamwonea huruma, akamsikia. Yesu akakuya, akakuya kufika pale. Nini kipofu aseme na mimi nione. Sasa hivi na mimi niko nalia.
Ndio, na wewe uko nalia uone.
Nione. Asema unapenda uone. Yesu alitema mate chini. Ile mate ya Yesu ndio iko na nguvu, akampagala kwa macho. Wewe ndio unawe. Kipofu alienda kufika kule kupitisha tu mai kwa macho hivi, akaona.
Akaanza ona.
Tenda miujiza.
Mungu akatenda miujiza.
Tenda Baba, tenda miujiza. Hii mwaka isipite yo bila kunitendea.
Mwaka isipite kabisa.
Bila Bila kunitendea miujiza.
Bila kuona.
Na wewe uone Bartolomayo.
Nione. Nione.
Uone.
Nitembee. Niangalie mtu fulani ule. Ule ni adui, ni mkwepe. Ile ni nyama asitakia kunikula. Ile Yesu unihurumie sawa vile ulifanyaka macho ya Bartolomayo, unapiga magoti mbele yako na lomba na lomba kabisa katika jina lako.
Ndio. Mungu anasikia, Joachim.
Haleluya.
Amen.
Siku moja mwingine alikuwa kiwete. Alikuwa anapoozwa miguu hii, alikuwa hivi yote. Kila siku wanamkamata, wanamuleta, wanamuleta kumtia mbele ya kanisa. Lakini siku moja Mungu alimuonesha kama yeye ana nguvu za kuponesha kila mtu. Na mimi ataniponesha. Niko na ile imani.
Ndio.
Niko na ile imani.
Kabisa. Na mimi niko nayo.
Akakuya ti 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 kila siku ni kumtia kitanda mbele ya mlango ya kanisa. Munisaidie, munisaidie. Huyu anamupa, anatia, anamupa, kisha tena wanamtia kweli. Lakini siku moja walimuleta sawa vile desturi, wakamtia mbele ile mlango ya kanisa ya mzuri, akaikala pale. Kuikala pale, Petro na Yohani wakakuya kuingia. Wakati walikuwa kuingia pale mkanisa, ye nani kiwete akaona aba ba bwana, jua yeye alikuwa anaona, lakini alikuwa na
Alikuwa anapooza.
Alikuwa na Basi kufika pale asa, aba bwana wewe wanakuwa anavala mzuri hivi, aba leo ndio watanipatia kabisa. Lakini wakati Petro na Yohani walifika pale wakasema utuangalie, akawafanyia macho hivi, asema watanipa lale aba bwana. Ambia aseme weye na enka hatutakupa. Na jisengia tutakupa, lakini kwa jina la Yesu kamata ile kitanda yako.
Usimame pale na ukamate ile kitanda yako na utie kukichwa. Ya mama yake, mama, mama, mama. Hivi ya mikono vyote vinanyoroka, hivi ya miguu vyote. Akakamata ile kitanda akaitia kichwa, akaingia mkanisa, akaanza sifu Mungu.
Akasifu Mungu. Ile neno wanaiandika wapi, Joshua? Unaweza kumbuka? Kitabu
gani? Ile iko mu kitabu ya Luka Mtakatifu, mu Nouveau Testament. Nouveau Testament.
Ndiyo.
Angalia mu Ancien Testament, utapata ile yote gisi Yesu alikuwa anafanya Maana yake mule iko, nyewe mko mnawasoma, mtakuwa mnaviona.
zamani. Haiko Matendo ya Mitume. Ndiyo.
Katika jina lako. Quand c'est trop, c'est mauvais. Kisha akasema, prends ton lit marche.
et
Kamata kitanda yako na wende.
Akabeba kitanda kwa
Bwana, hivi so akakiti anatia hivi. Nani afanya ile miujiza? Ni Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Nihurumie.
Atubwire ijambo, Josh. Ugiye gusenga, Josh.
Sauti moja iko inaniambia hapa, ile sauti, Mungu asaidie, ile vitu yote vionekane, vionekane kabisa, avyo bakunisaidia buli bufranga, nione Mungu wangu, na mimi nione sababu niko nakulilia kila siku, kila siku mule mwangu. Mwele nyumba yangu Ivoni aliniachiaka kila siku asubuhi mapema, asubuhi mapema. Na mie nikuwe natembea, nikuwe naona, banisaidie bale batu bote benye kuwa na roho mzuri, abagira nezaga. Bazamfashega, ndebe namba nanje nova mu ibi byamfashega ku mugaragaro. Juu siko ujanja wangu, sibigirangana, kuvuga ngo nibigirangana, ariko Imana wenyene urabiziga, amateka yanje urayazi, byose arabizi, katika jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Imana iguhe umugisha, Josh.
Joachim Dibele. Yoyote uonayo huku katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu, atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atasifu Yesu. Sawa.
Bwira abagira neza bagufasha baza bancamwo, niho bizokorohera.
Bale batu bote ba mzuri benye babantu bose abagira neza, abagira neza bose bo Minembwe, baze banyura kuyu patron, baza bamwita jina, ikamate ile jina, fanya mbio,
Malipo Boss.
Malipo Boss. Bose baze banyura hariya kwa Malipo Boss. Azangire uwo msaada, biriya byose muze munyuramo, byose muze mubishire imbere yiwe wenyene, azobizana iwanje, bizonshikira ku mugaragaro mu zina ryawe Mana Data Rugira byose waremye isi n'ijuru. Ni jewe Joachim. Kandi ijwi ryanje rizagenda no mu mahanga hose hose, bamenye yuko Joachim aracyari, ariko yaragwaye. None abagira neza bose muzaze hariya kwa Malipo Boss, azagire mwete. Asante. Alipotea kabisa.
Ni kupotea, ni mpango ya kabambi sana.
Ni kupotea. Siwezi jua hivi hivi. Lakini kisha tu kunifikisha pale. Yesu we, bahati gani hizi Mungu wangu.
Ese ya ndirimbo ni iyihe Joshua yari yaturirimbiye babazi? Ese ni iyihe?
Kile kimulango kia kabambi kilikuwa pale kubarabara. Ni wapi?
Ni humu humu, ni ya kabambi.
Ni humu humu tu. Mtu anaweza potelea huku. Itu.
Niko Joachim.
Eh?
Noneho urashobora kuja kwivuza ku bitaro ahandi, niko wavuze, mu kindi gihugu kitari muri Kongo.
Ni weye mama. Mie kama unasema twende, tunaenda. Kama ni Burundi, kama ni Rwanda, kama ni Kenya, kama ni Amerika, kama ni wapi. Ale, twende. Juu Mungu atakuwa mbele.
Ndiyo. Mungu atakuwa mbele.
Atakuwa mbele, iko mbele kwa sasa, Joachim, twende.
Tena utapona.
Kama uko natembea na Yesu, usiogope.
Ndiyo.
Kule alikuwa anakubona no kumutima.
Yesu azabona
Azi n'ibindi biri ku mutima, azi impamvu byose, ariko arabona n'ingwara iri mu maso ya Joachim no mu hose.
Ahantu hose hari.
Hose il est en train de voir. Joachim est malade, il a besoin de, etc. Imana iranzi mama.
Yego, Imana irakuzi Joachim.
Ngo yo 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 yo, navuye mu nda ya mama nzosubira mu nda yesi, byose byatanzwe n'Uwiteka. Ese ba ese iyo nduru ni iki?
Ibi ni uko nguko biza bimera Joachim, ni uko biza bimera. Imana izimenya buri muntu wese uko kera yamenye icyo ukeneye, kiramenya ikintu kiri ku mutima wawe.
Ni baba yangu kabisa, aweze kunisahau mimi ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ngala. Sijaiona nyingine siku ya jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, anipa vyote vinifayo kwa roho yangu na mwili. Nina macho ya kuona na akili ya kujua mema mabaya. Bo njo vile mama, mnifanyie nguvu kabisa, museme hivyo mnapenda, lakini njala iko nani na shentari. Na Mungu alisemaka kwa mambo ya chakula usiwe na shaka.
Kwa mambo ya chakula usiwe na shaka.
Alilisha ndege za anga kivu mimi mtu. Bo sawa na bangoa sasa jinsi mtafanya. Nyie ndio mtaniruhusu jinsi ya kutembea. Tena mama utanirudisha mule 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 nitosha. Ndio ndakamata linye ya kujua mimi natembea namna gani. Na tena watasema
ndakufikisha pale pale, si ni pale kwa Safa.
Mule mwa Safa bo. Na kisha unajiendea kwenye unapenda. Aliko ndavuga makuru nishika kwa nyama soso. Kitabu cha wokovu 50. Fungula tusikie. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa vyote vyanifayo kwa roho yangu na mwili.
Ndiyo Joachim, Joachim.
Basi kunacheza.
Ndakupatia chakula kidogo kisha ukule, kisha utaenda uza na benye pale nayo ukule.
Na kisha mimi nasema kwenye nilitoka Bwana Yesu Kristo, bale watu wasaidie na roho yao kabisa.
Sana kabisa. Joachim. Sana.
Atante juu nashikalia hivi.
Unasikia kajua.
Na mimi nakuangalia. Ila mimi najua fimbo yangu iko pale.
Ndi.
Kamuziko kangu kiko pale.
Tena tatembea sasa unatafuta ile mugulu yako pale.
Mimi nafanya
Njoo mugulu, njoo licho.
Kumbe hivi. Ndio mimi nakuwa na pole pole hivi naikamata hivi naigeuza. Hivi hivi. Na mimi nasema tuanze safari Joachim. Na mimi naambia tuna safari mwenzangu ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni mbali sana. Kazana mwenzangu tushike safari yetu.
Wewe ule unaanza.
Na mimi nafika. Meso kinatiki yango parazare boyo. Bakokanisa ke eya lisano. Watawaza ni mchezo.
Attention Joachim.
Attention, cela veut dire qu'il faut prendre cette gobelette limée ici et puis c'est fini en français. Mais ne pas toucher au film, tomber à terre. Panneau solaire. Voilà le soleil. Tu as déjà vu?
Oui.
Voilà le soleil. Nord, sud, est, l'ouest, 4 points cardinaux. Géographie. Joachim. Raté de diplôme, PP4. Version. Joachim de Bala. Kinajivuna sasa hivi kiko madada yake. Ala. Saa zapita upesi, hazitarudi kabisa.
Bado kidogo na tena tena hii utapelekwa we Jose. Imani ikira kubona. Safa nikale chini.
Si pale kwa Safa ndio tutaenda tafutia sukari.
Aniulize na mie nimuulize. Sasa tunaenda kule kwa Safa, utaniuzia nini nini nani? Tuseme kwani tungali ushe wawili humu.
Si njo. Njo vile nilikwambia tutakuwa naongelea pembeni. Hapana kila mtu.
Vile sasa Tukishafika mule sasa tunajua tulisema hivi, tulisema hivi, tulisema. Ndio maana nikwambia abe ni ngingi zigira matwi. Les murs sont des oreilles. Ndio tukwa. Ariko ndabanza ceceka. Réponds, il ne faut pas le dire.
Ulikuwa unapenda nini wewe?
Nilikuwa napenda hivi. Sio unaona?
Ndio.
None nidushika masafa ni gute ngashika nicare wewe nyene uze ivyo uzobona ubimbezega.
Ariko ni gutekereza.
Kuba nje umbeze isukari. Nimara kumbeza isukari namba urambeza ikiro. Umbeze n'amabenye. Namba urambeza n'igihumbi namba 2000 ni wewe. Bila uzima wa Mungu uje upesi kwa Yesu ili upate amani.
Joshe, mwaramutse Joshe.
Okay.
Ndabona wacomotse Joshe.
Nacomose bien.
Ugiye?
Ngiye Burundi ku bitaro.
Abagira neza bagiye kukuvuza.
Abagira neza bagiye
Kumvuza.
Kumvura ku bitaro i Burundi. Naragwaye amaso. Papa bose ndamushimiye cyane. Yamburije n'abagira neza. None bose yanshyize, ndamushimiye cyane.
Uramushimiye?
Cyane.
Aho ni sawa Joshe. Natwe turishimye yuko ugiye kuvura. Uzogaruke.
Iyi televiziyo ni ya Mugira neza bose.
Tuzi uko bayita.
Imurenge 5/5.
Iyo niyo televiziyo Joshe.
Niyo televiziyo.
Iyo ni televiziyo yawe Joshe.
Asante. Ndashimye.
Ahasigaye ugende neza i Burundi.
Asante.
Numara uzotubwire neza ko wakize, uzoze wa undeba noneho kurambona.
Oya, siko ndakubona, ndiko ndakumva. Kuko kubona gusa naragwaye amaso kabisa. Ariko ndashimye cyane.
Uzoza uhaye mbona.
Yo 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 yo.
Uzoza uhaye mbona.
Zoza kubona neza, poze neza kabisa.
Imana ikurinde. Uzakire.
Haleluya.
Tuzongere tubonane hano mu Minembwe.
Haleluya.
Hariya mu basinzira baba kwakuze.
Asante sana. Amena. Byose n'Imana izibikora. None kubwanje ndashima Imana yuko mbaguruse kabisa, ngere aho ngenda turi kumwe n'Imana, sintinya singira kuko uri kumwe n'Imana ga ndutinyeka. None ga ndasenza Imana Data rugira byose wari isi n'ijuru. Umfashe ngende ngere ku bitaro kira amaso ngaruke nze ndeba abantu neza ku mugaragaro Mana. Tusenge kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku, usamehe makosa yetu kama vile tunavyosamehe waliotukosea, na usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuopoe katika maovu. Haleluya. Ile ni maombi ya Joshua ya asubuhi. Na kamwimbo asubuhi nimeamka na Yesu, ninashukuru. Nashukuru Baba, nashukuru kwa mapenzi yako mema kuniamsha. Joachim. Yote ile na wazi.
Yote ile Joachim.
Vas-y pour voler les parties. Concernant maintenant notre possibilité, ça vient à qui? Joachim.
Joachim.
Joachim Dibele. C'est celui qui avait écrit le A avant au tableau. Mais attention, Joachim, voilà, silence. Hein.
Hey.
Mie peke. Ah, kumugaragaro.
Sogea mbele.
Joachim, unaenda wapi?
Naenda Bulaya.
Unaenda Bulaya?
Eh. Naenda Bulaya.
Uende bien Joachim.
Kwa heri mwalimu.
Ndio.
Ni pale.